Weka wimbo.
Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga.
Mudhuru anatawadha mnatawadha na nani? Na hiyo hiyo. Sawa. Mimi na wewe. Keti hapa. Hata
Mlango wazi ajabu uliachwa wazi
Amuimbi.
Tuanzie hapa saa hii ya kutawadha mpaka ya kuchambua.
kwangu, kwangu, wazi wazi kwangu. Mlango uka wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote.
Ongezea maji.
Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu,
Hawa nimeona wanamaliza maji hapo.
kwangu, kwangu, wazi wazi kwangu.
Hata hii.
Madamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba
Weka hii hapo. Wacha wamalizie. Hamjamaliza? Bado unamuosha na mawe.
Kuna haraka no hurry in Africa.
ukubali, amana ya upendo, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu.
Chris. Tunawasafu. Wakimaliza tutafanya mambo.
Msalaba tutabeba daima na furaha, pendo wa Yesu shida
Hiyo unamwaga huku kuletea nyingi.
Unajua kuna wengi wako, kuna wengine wako huko ndani.
tunainama kwake, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Damu ime ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, mpa kushukuru mwivi mauti,
Kawangu.
Ni wewe.
nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani. Kondoo wa kuuawa, damu ina nguvu,
Mzee nani ni wewe ama ni oh, umemaliza Chris? Si umemalizia uende na Ayubu basi.
wako wote kuokoa kwa
Chris ukuje tuende ama wapatie nyingi umalizie.
We. Kama huu
utimilifu,
Leta.
una nini unachangia?
kwa
Leta
Maji iko hapa.
Unatawadha nani?
utimilifu, kwa Utimilifu
Hebu lete Xavier.
wako wote kuokoa kwa
Nani anakutawata?
Nani?
Kutawaza?
Kumbe
Wewe Chris.
utimilifu.
Wewe umetawata?
Bado hapana.
Basi ingia basi.
Bwana, tangu damu yako kunisafi kale,
Ndio nilikuwa na wewe sasa utatawaza mpaka wewe uko na kazi. Omba kwanza.
Mzee Njoroge bado.
nimeiba sifa zako taiba milele, taiba milele, taiba milele.
Mwekea maji, weka mzee ingia pande. Ingia pale. Weka maji. Kedoi. Umetawata? Simkuje basi. Na Chris.
Nimeiba sifa zako taiba milele.
Sawa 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 sawa. Ai,
Bwana umenikirimu nisiyestahili, kwa damu yako sehemu ya mali ya
Chris Mutui. Ingia. Ingia pande hii. Pole pole. Wewe ingia na mzee pale. Ingia na mzee pale, pita hivi.
sasa unang'ang'ana.
kweli, ya mali ya kweli, ya mali ya kweli.
Kwani kutofautisha?
Kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli,
Ne kuina musengule.
Tunaimba.
ikubali
Gule ina. Ina.
Imba.
kukuimbia mbinguni milele.
Mutige kwaria. Ne kuina. Ndio ni ibada inaendelea.
Mungu
Ibada inaendelea continually.
Najua ibada ikiwa inaendelea wanakuja na habari zingine hapa.
nitamsifia jina pweke, jina lako pweke, jina lako pweke.
Msilete mambo ya nani hapa ya Gachagua hapa.
Mungu nitamsifia jina lako
Muhindi ina.
Yuko alienda nyumbani.
pweke.
Huko ako wapi?
Bwana, ninataka hili kwa kuwa nimechafuka kwa moto au kwa maji, unisafishe kabisa,
Sabi iko hapa, iko hapa.
Sabiet.
unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu.
Chris wewe bado. Kaa hapa Ayubu akusafishe. Akutawate. Utahurumia.
Kumbe kwa hekima yote itakuwa tunu kubwa,
Ng'ang'ani huko wakati wa kutawadha bwana.
Chris.
lakini moyo safi ni
Huyo mwingine amepaki hiyo.
Yaani inakuanga tamu sana.
bora kwangu, bora kwangu.
Unajua watu hawalimaliza.
Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu,
Uliingiza yote.
CRC ndio hapa.
mpaka moyoni safi siwezi kuyafahamu.
Kututakasa ila damu yake Yesu. Maji tunaishi ila damu yake Yesu. Hukumu yalitisha Amani bila damu yake Yesu hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Yashinda ulimwengu, hiyo damu yake Yesu, na kutufikisha juu, hiyo damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Uchaguzi.
113. Damu imebubujika, to sing. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, ilimpa kumshukuru bibi mautini, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, kondoo wa kuuawa, damu ina nguvu, wako wote kuokoa kwa utimilifu, kwa utimilifu, kwa utimilifu. Watu wote kuokoa kwa utimilifu. Bwana, tangu damu yako unisafi naye, nimeimba sifa zako daima milele, daima milele, daima milele. Nimeimba sifa zako daima milele. Bwana umenikirimu nisiyestahili, kwa damu yako sehemu ya mali Jina lako pekee.
Wimbo 115.
Naende ya msalaba tusi.
Naendea msalaba, ni mnyonge mpofu, yapitayo naacha, nipe msalaba tu, na kutumaini tu. Ewe Mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana, nakulilia sana, nalemewa na dhambi. Pole Yesu asema, nitazifuta zote na kutumaini tu. Ewe Mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana. Natoa vyote kwako, nafasi nazo nguvu, roho yangu na mwili viwe vyako milele. Nakutumaini tu, ewe Mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana.
Tusimame na wimbo namba 191.
Wimbo nambari 191.
Mkate wa mbingu, mkate wa mbingu, tusi.
Mkate wa mbingu mega kwetu, uliotoa kwa thenashara, katika kitabu twakuona, moyo unateta kukutana. Neno la ukweli libariki, tusikie mwito wa upole, vizuizi vyote vitakoma, tena tutapata uungwana. Uzima na nguvu utanena, na kimbiliza tukufuata, lakini mnyonge ndiye mimi, naye mshindaji ndiye wewe.
Tuamini na tuombe. Ni wakati mwingine ambapo tumekuja mbele zako Kristo tukiomba ya kwamba uweze kuwa katika kikao hiki, ujitwalie utukufu sababu ya jina lako. Ibada hii ya mkate wako na kikombe ambayo ni damu yako ambayo tunaenda kukifanya, tuomba ya kwamba ukaweza kuwa katikati, tukaweza kuelewa na kufahamu ya kwamba wewe ndiye kielelezo ambayo uliweza kujitoa sababu ya utukufu wako. Uwepo wako uwe pamoja nasi tuanzapo, tuweze kufanya ibada ambayo itaweza kuvutia roho wako na ambayo itaweza kuvutia mbingu. Katika Kristo tumeomba na kuamini.
Ananena wasafiri wa mbinguni. Tutapata fungu la kutuelekeza ambalo litatoka kitabu cha Yohana 13 13. Umefika hapo? Kwa inasomeka namna hii: ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, na maneno vyema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi nilivyo Bwana mwalimu, nimewataka kuwapasa basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimetawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kuwatawadha miguu, imewapasa hivyo kutawadha miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo kama mimi nilivyowatendea. Na mbarikiwe.
Happy Sabbath, happy happy day. Bwana ni mwema na siku zote. Salimia aliye karibu na wewe, umwambie karibu katika ibada nyingine. Mwambie leo ni ibada baada ya ibada. Okay, asante. Bwana alipoweza kuwa pamoja na mitume wake hapa duniani, aliweza kuchukua karai, akachukua koti lake akafunga, akaweza kuchukua na akaweza kuwatawadha miguu. Na vivyo hivyo ndivyo ambavyo nasi tumetoka pale nje tukaweza kutekeleza na kufanya. Amesema ya kwamba tuweze kufuata na kutenda na kufanya jinsi ambavyo alivyoweza kufuata kufanya. Kwa hivyo sasa naomba ya kwamba tuweze moja kwa moja kuingia katika kuendeleza ibada hii ama huduma hii ambayo ningependa kuyasoma maneno ama msomaji wangu aweze kunisomea maneno ambayo tunayapata katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 24. Aliye na Biblia aweze kunisomea. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 24.
Ndasema hivi: naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu.
Asante sana. Maandiko yanasema vizuri ya kwamba Yesu alipoweza kuwa pale aliweza kufanya huduma ambayo ilitendeka ama ilifanyika, na anapoendelea kutawadha na wazee wanapoendelea kutawadha, ningependa kwanza atawadhe ili nami niweze kuendelea hapa, sababu haya mambo yanafuatana namna hiyo. Naomba msomaji tena arudia mstari ule.
Naye akiisha kushukuru akaumega.
Naye akiisha kushukuru, naomba niwe na mtu ambaye atanisaidia. Naye akiisha kushukuru, msomaji,
Naye akiisha akaumega.
naye akiisha kushukuru
Akaumega.
akaumega. Naomba ya kwamba niweze kufunguliwa. Naomba ya kwamba Asante, tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri. Niliwaambia ya kwamba wakati ambapo umezaa mtoto hapandi mara moja na anaendelea na safari, anakuwa na hiccups nyingi. Kwa hivyo naomba wote waweze kupiga magoti, mzee aweze kuomba.
Tunaomba. Tukushukuru Muumbaji Mfalme kwa wakati mwema ambao umetukirimia, ambao ni wa kula mwili wako, ambao Mungu utuachia kielelezo kwamba tufuate hadi utakapokuja Mfalme. Tunapoenda kutumia mwili wako kwa pamoja nasi, acha mwili wako ukatutakase dhambi zetu katika maisha yetu yawe ni ya hekima na busara Mfalme, wakati ujao. Tuomba machache Kristo kuamini.
Tunasikia kwamba alipoweza kuomba aliweza kuumega. Kwa hivyo sisi kama Waadventista huweza kuwa tunatumia mkate, si biscuit kama vile wengi wanatumiaga biscuit na wanatumia vitu zile zingine. Huu ni mkate ambao uliweza kuwa umetengezwa na ngano ambayo ni ngano ya kutoka kwa shamba direct, na unaweza kupikwa katika ile hali ya ustadi na unapikwa, na ndio maana yake Yesu aliweza kutoa huu mkate. Aliweza kutoa mkate huu ambapo ni wa kuoka, ni wa kutengezwa, akaweza kuutoa ili watu wake waweze kufanya nini? Kuutumia. Okay. Wimbo wa kwaya, wanakwaya mkate, wanakwaya mkate. Naomba wale wako duty, deacons, wale wako duty. Tunaweza soma.
Agano la Bwana Yesu alichukua mkate, akashukuru kuwaonyesha mwili wake uliotabishwa. Agano la Bwana Yesu alichukua mkate, akashukuru kuwaonyesha mwili wake uliotabishwa. Mkate ndio mwili wake, tukumbuke mpaka arudi tena, mpaka arudi tena, mpaka arudi tena, mpaka arudi tena, mpaka arudi tena.
Haleluya. Kuna yule ambaye alikuwa apokee na hajaweza kupokea. Kuna yule ambaye alikuwa apokee mkate na hajaweza kupokea. Naona ya kwamba kila mmoja amepokea. Naomba ya kwamba tupate ombi la kimoyomoyo, sababu tunaenda kuula mkate huu, kisha tutakapoweza kumaliza tutaweza kuutumia. Bwana awabariki.
Kwaya bado mkate
Agano la Bwana Yesu alichukua mkate, akashukuru kuwaonyesha mwili wake uliotabishwa. Agano la Bwana Yesu alichukua mkate, akashukuru kuwaonyesha mwili wake uliotabishwa. Mkate ndio
Haleluya.
mwili wake, tukumbuke mpaka arudi tena, mpaka arudi tena,
mpaka arudi tena,
mpaka arudi tena.
mpaka arudi tena. Asante wanakwaya sababu ya wimbo mzuri ambao mmetunga sababu ya siku hii ambapo Mungu ameona ya kwamba tuwe nayo. Bwana awabariki sana. Naomba ya kwamba msomaji wangu uweze kunisomea mstari wa 25.
25 nasema, kwa vivyo hivyo baada ya kukula akakitwaa kikombe akisema,
Na sasa hapa ni na hivyo hivyo, baada ya kukula akakitoa kikombe akisema,
kikombe hiki ni agano jipya,
akasema ya kwamba hiki kikombe ni agano jipya, sababu agano la kale tulijifunza pale asubuhi tukaona ya kwamba agano la kale lilikuwa na mahali ambapo lazima ingeweza kuunganishwa na agano jipya. Kwa hivyo agano jipya ndiyo sasa kikombe hiki kinachukuliwa ni kama agano jipya.
fanyeni hivyo kila mnywapo
Akasema ya kwamba tufanye vivyo hivyo kila tumnywapo,
kwa ukumbusho wangu.
sababu ya ukumbusho wa damu iliyoweza kumwagika ya Kristo na agano hiyo ambayo Yesu aliweza kuifanya. Naomba ya kwamba mzee uchukue kikombe. Naomba ya kwamba tuweze kupiga magoti sababu ya kushukuru. Tumekuja tena Kristo sababu ya nafasi nyingine ambayo umeweza kutupea ya kushiriki damu yako ama kikombe hiki kama ishara ya upendo na damu yako. Tunaomba ya kwamba tunapoweza kushiriki iweze kututakaza na kututawadha katika dhambi ambazo tumeweza kuwa tumezifanya. Tuomba ya kwamba ikaweza kuwa damu ya ushirika ambapo unasema ya kwamba tuweze kukitenda na kufanya tukikumbuka ya kwamba hii ndio ahadi ya milele. Ulisema ya kwamba na mitume ulipoweza kukunywa na wao utaweza kukunywa hadi utakapoweza kunywa mpya ya divai huko mbinguni. Twajikabidhi mikononi mwako, tuomba ya kwamba utakapoweza kuja na kurejea na mawingu ya mbinguni, nasi ukaweza kutuokoa na kututoa katika majaribu ya yule muovu na katika dunia hii. Wema wako ututoshe katika Kristo tumeomba na kuamini. Kwa hivyo ni nafasi nyingine ambayo ni ya kupatiana kwa deacons, alafu sasa iweze kupeanwa. Kumbuka sisi kama Waadventista huweza kufanya kitendo hiki, na hii ni Divai ambayo tumetengeza katika mti wa mzabibu. Kuna wale ambao wamejifunza jinsi ambavyo inatengezwa, na hii ndio ambayo inalinganishwa na damu ya Yesu. Kuna wale ambao huweza kutumia Ribena, wengine wanaweza kutumia soda, wengine wanaweza kutumia juice, lakini sisi Waadventista tunatumia mti wa mzabibu. Kuna wale ambao wako na utaalamu wa kuitengeza. Nakumbuka katika Kana la Galili kule Yesu aliweza kuitengeza na ilikuwa tofauti sana na ile ambayo ilikuwa ya kwanza. Kwa hivyo sasa ndio maana yake unakuta ya kwamba bado Yesu alitufunza jinsi ambavyo tutaweza kutengeza. Na wakati ambapo tunashiriki katika kikombe hiki na wakati ambapo tunapatiana kikombe hiki na wote watakaoweza kukipata ambao wanakipata, tunaomba ya kwamba waweze kupata nafasi ya kuweza kuomba na uhakikishe ya kwamba wameweza kupata wote. Nani ambaye alikuwa apokee na hajaweza kupokea? Nani alikuwa apokee na hajaweza kupokea? Kila mtu amepokea. Naomba ya kwamba uombe kimoyomoyo kisha tutaweza kutumia.
Agano la Bwana Yesu alichukua kikombe, akashukuru kuwaonyesha damu yake iliyomwagika. Agano la Bwana Yesu alichukua kikombe, akashukuru kuwaonyesha damu yake iliyomwagika. Kikombe ndicho damu yake, tumkumbuke mpaka arudi tena, mpaka arudi tena, mpaka arudi tena, mpaka arudi tena, mpaka arudi tena.
Asanti kwa nafasi nyingine ambayo tumeweza kupata ya kushiriki katika meza ya Bwana. Na hii meza ya Bwana Yesu alipoweza kuitoa, aliitoa kwa mitume wake ambao waliweza kuwa katika ulimwengu wakati huo, na akaweza kutuachia kielelezo ya kwamba nasi tuweze kushiriki na kuendea katika laini hiyo ya kwamba tuweze kutawadha miguu, tuweze kunyenyekeana sisi kwa sisi, na tuweze kumega mkate huu na tuweze kunywa damu yake ambaye ni ukumbusho wa damu aliyoweza mwaga msalabani. Na hii damu ndio iliweza kuwa ondolewa, na hii damu ya Yesu ndiyo ambayo tunaona ya kwamba ndio wanadamu waliweza kupata ondoleo la dhambi.
Tulisema hapo masaa yao mengine ya kwamba kuhani mkuu alipoweza kuwa akiweza kufanya kazi ya upatanisho, aliweza kufanya kazi ya upatanisho kupitia kwa kondoo ambaye aliweza kutolewa. Naye Yesu alipoweza kuingia, na tunaona katika kitabu cha Warumi ya kwamba na Waibrania, aliweza kuingia patakatifu pa mbinguni pasipotengezwa na mikono ya mwanadamu, na akaweza kuingia katika damu yake. Praise God. Yesu aliweza kutoka duniani akaingia mbinguni, mahali ambapo hapajaweza kutengezwa na mikono ya mwanadamu, na akaingia katika damu yake. Na ndio maana yake leo hii tunaamini ya kwamba tumepata ondoleo la dhambi. Mzee, tuombe.
Tunaomba. Tunakushukuru Muumbaji Mfalme kwa wakati mwema ambao umetukirimia tena. Mfalme, umetuongoza vyema katika ibada hii ya ulaji wa damu, mwili wako na damu yako Mfalme. Acha huduma iweze kuwa ndani yetu, iweze kutuongoza katika maisha haya ambayo tunayoishi, ambayo ni ulimwengu huu. Mfalme yeyote ambaye amehusika katika huduma hii, kamuonekanie maisha yake, kamtakase dhambi zake, kamwondolee udhalimu wake Mfalme, kamwandae kwa ajili ya utukufu wako ambao ujapo mara ya pili, tutakulaki pale hewani tukiimba wimbo Musa mwana kondoo. Tuondokapo kwenda Mzeituni, Mfalme, kwa pamoja nasi, katuangazie katika njia zetu, katika Kristo mwana kuamini. Amen.
Amen. Asante. Maandiko yanasema ya kwamba walipoweza kumaliza, waliweza kutoka na kuondoka kwenda Mzeituni. Nasi hatuna mzeituni ambapo tutaweza kwenda, lakini naomba ya kwamba tuweze kwanza kuwa na ushuhuda. Tutaweza kuwa na ushuhuda, na ningependa kuchukua wale watu ambao wako na ushuhuda, ambao wanasema ya kwamba ama wameona ya kwamba Mungu katika kuota hii ameweza kuongoza. Wale ambao wako na ushuhuda niweze kuona katika mkono, njia ya mkono. Wale wako na ushuhuda, Mzee Oderi. Nani mwingine ako na ushuhuda?